MbeyaYetuOnlineTV bado inavinjari katika eneo hili ambapo watu wanatazama kombe la dunia. Nimekutana na mshabiki hapa. Hebu mshabiki, eleza labda karata yako leo katika timu hizi mbili zinazowania katika eneo hili.
Kwa mimi kwa upande wangu mimi nawapa Ufaransa. Ufaransa nawapa kwa sababu wamefanya vizuri toka walivyoanza kucheza. Croatia wameenda kama kwa bahati bahati tu, ingawa wamefika fainali, la asilimia 99 nawapa Ufaransa wanachukua kombe.
Unadhani leo mtu atapiga goli ngapi?
Hazitazidi goli 3.
Mtu atapiga goli 3, sio?
Hazitazidi goli 3 ya.
Okay, kwa hiyo una imani kabisa Ufaransa anachukua kombe la dunia.
Naam, na imani hiyo.
Na mshabiki wa mpira leo unashuhudia fainali ya kombe la dunia kati ya timu mbili, Ufaransa na Croatia. Hebu mtazamo wako ukoje juu ya mechi ya leo?
Kwa majina Said Saweso naitwa. Mimi ni shabiki wa Ufaransa na nitabiri Ufaransa watachukua kombe kabla, ila bado naona mechi ni ngumu, mechi ni ngumu sana sababu Croatia wamejitahidi sana, wamekutana na michezo migumu, michezo migumu kweli kweli, ila Ufaransa naipa nafasi kiushabiki, lakini Croatia watacheza mpira mzuri sana.
Okay, unadhani karata yako leo, yani mtu atafunga goli ngapi?
Karata yangu 2-1, Croatia 2, Ufaransa 1.
Na nipo katika kijiwe hiki hapa, nimekutana na mshabiki mwingine wa soka, yeye anaangalia mpira katika eneo hili. Anaweza kunieleza karata yake ikoje katika timu hizi mbili zinazoshindana leo katika fainali ya kombe la dunia. Jitambulishe majina yako.
Naitwa Bwana Jacob Daudi. Mimi karata yangu nampa Ufaransa. Ufaransa anaweza kachukua kombe kwa sababu ana wachezaji wazuri, kwa mfano kama kina Mbappe, akina Pogba, akina Griezmann wapo vizuri, wanaweza kachukua kombe hilo.
Unadhani atafungwa goli ngapi?
Nadhani itakuwa kati ya 2-1 au 2-0.
Okay. Na mshabiki mwingine hapa naye anaangalia kombe la dunia leo. Hebu eleza karata yako ikoje katika timu hizi mbili zinazoshindana leo katika fainali ya kombe la dunia.
Nampa Ufaransa
Sababu za kumpa Ufaransa ubingwa ni zipi?
kwa sababu kidogo yule ana nyota wengi wanaocheza kimataifa.
Ana nyota wengi, sio eh? Okay, unaitwa nani?
Naitwa John Class.
Mwanzoni umesema kwamba mechi ya leo ina tension kubwa. Sijui labda tension kubwa kivipi? Yaani kati ya Croatia na Ufaransa.
Croatia na Ufaransa kwa sababu kila timu imepania kuchukua kombe.
Lakini karata yako inakwenda kwa Ufaransa.
Na nampa Ufaransa.
Tusubiri dakika 90 za mechi ya leo kati ya kombe la dunia. Okay, nakutana na mshabiki mwingine hapa anaangalia mechi ya kombe la dunia kati ya Croatia na Ufaransa.
Anyway,
Hebu eleza unadhani karata yako inaenda katika timu gani katika timu hizi mbili?
kiufupi ni kwamba kwa jinsi ninavyoona mchezo ulivyo, nahisi Ufaransa anaweza kabeba ili kombe.
Kwa sababu gani labda unaweza kusema?
Mchezo wao tu unanivutia jinsi wanavyocheza.
Unadhani nani atapiga goli ngapi wewe atakayeshinda?
Anaweza kapigwa hata 2-0.
Okay. Sasa unaitwa nani?
Naitwa Julius Flavian.
Bado MbeyaYetuOnlineTV inavinjari katika eneo hili la kukutana na Mbeya. Hebu elezea leo mechi ya kombe la dunia kati ya timu ya Croatia na Ufaransa.
Njoo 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 njoo. Ehe.
Karata yako iko wapi?
Ah, mimi napiga Croatia. Croatia inaeleweka. Croatia lazima achukue ili kombe.
Unaweza kueleza sababu zako za kusema kwamba Croatia ndio
Mimi ninaelewa kwa sababu gani huyu jamaa kwanza kutaka kuangalia ni mara ya kwanza. Pipi hawezi kumwachia Ufaransa. Umeelewa mpaka hapo?
mtu atalala kwa goli ngapi leo unadhani?
Hapo lazima atapigwa goli 3-1.
Tamasha, tamasha, tamasha. Paradise Choir Rwanda Moravian Mbeya wakishirikiana na mdau wa maendeleo mtoto wa mama ntilie na mmiliki wa shule za Patrick Mission Ndele Mwaselela wanakukaribisha kwenye tamasha litakalofanyika katika ukumbi wa Tugimbe uliopo Mafiati Mbeya tarehe 22 mwezi wa 7 2018 kuanzia saa 7 mchana. Mchango wa mlangoni ni shilingi 1000. Kwaya mbalimbali zitakuwepo ni pamoja na uinjilisti KKT Forest, Mlima Reli, Mbalizi, Vijana Kati, Vijana A Uyole, Adhama Kwaya Itili, Okulu Kwaya Nzovwe, Vijana Kati na Vijana A Bala na nyingine nyingi. Fika bila kukosa kwa ajili ya kumtukuza.